Kwa siku ya leo tumesaini, kwa siku ya leo tutasaini mikataba isiyopungua bilioni 5. Kwa hiyo itafurahisha zaidi kama wewe umepata kazi yako ukafanya vizuri, mfumo wetu wa malipo umeboreshwa zaidi. Sasa hivi tumesha saini hii nani contract hapa, tunaenda kuweka kwenye mfumo. Mkataba wako unaonyesha kama utamaliza sijui siku 90, zile zile 90. Siku ya 91 automatically unaanza kukata nani yako, liquidity damage. Kwa hiyo mjitahidi mmalize kwa wakati. Hizi extension za kama labda kutakuwa na extension hakuna. Kuwe na sababu ambayo yani very very concrete reason labda ambayo nayo sio ya kuandika andika hivi, yani ni mfumo wenyewe tu automatically. Hata mimi mwenyewe ninapoandika tu pale certificate itakuwa inaniandika tu ta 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 ta, huyu jamaa anatakiwa liquidity damage milioni kadhaa. Kwa hiyo mjiandae. Kwa hiyo naomba tujitahidi twende kwa wakati, tusiwe na kudelay delay.
Kwamba hakuna mzaha kwenye kazi, sawa eh? Umeomba kazi mwenyewe, hakuna aliyekushinikiza. Umekuja umesaini mkataba hapa mwenyewe kwa hiari yako, hakuna mtu aliyefungwa kamba kwamba lazima ukasaini mkataba kule, sawa eh? Kwa akili yako timamu umekuja kusaini mkataba. Kwa hiyo tusije tukafika huko site tunaanza kuzinguana, sawa eh? Kuna msemo kwamba ukituzingua na sisi tunakuzingua, sawa. Hilo tuwaeleze kabisa mapema, kwa sababu tumeona miradi mingi ya mwaka huu, tuwaambie kuna wakandarasi umezingua, sawa eh? Kuna baadhi mmefanya vizuri, lakini kuna baadhi mpaka leo hawajamaliza mikataba tunapoongea hapa.
Wako wa site ambao wako pale wameshawishi mpaka sisi tukakupa kazi, basi wasimamie kazi ipasavyo kwa mujibu wa specifications za mkataba na kwa mujibu wa taratibu za kimkataba. Na unapofanya kazi moja unahamia kwenye kazi nyingine, hakikisha unapata approval basi kwa project manager au site supervisor, unaona, ili kuondoa sasa hizo unnecessary cost, kwa sababu ndio kama amesema nani, amesema manager hapa kwamba wewe umefanya kazi hujapata approval kwamba bwana wewe kazi iko safi au vipi, umehamisha mitambo, toa mitambo, unaambiwa rudisha. Baada unaanza kulalamika, ah bwana anafanyia sivyo, ananitia hasara. Lakini kumbe wewe baada ya kufanya kazi ukaandika bwana nafanya kazi hii hii na hii, hebu njoo ukague kwa ajili ya hatua zingine. Maandishi yapo pale, ataona hakuja, basi itakuwa ni issue nyingine, unaona. Lakini cha msingi wewe andika ili basi aje akague, akishakagua basi huwa approve kwa ajili ya kazi nyingine. Na tukifanya hivyo tufanya kazi zetu kwa wakati na kwa muda mfupi sana.